Mbolea za asilia kabisa ambazo zinachangia kupunguza gharama za wakulima na kuhakikisha kwamba mkulima anapata faida kubwa kabisa. Na tumejaribu hata hapa kwenye banda la kwenye Nane Nane hapa tumejaribu kwenye mabanda ya halmashauri za wilaya yote zote za Songwe, tumeweka hii mbolea katika masuala mazima ya kuweka hizi nini hizi mboga mboga, na zimekubali vizuri sana, ambapo inatupa faraja kwamba hiki kitu kitakuwa ni kizuri sana kwa faida ya nafikiria Songwe.
Songwe.
Nafikiria ndugu mkuu wa mkoa, hiki kitu ni ukombozi kwa mkulima, kwa sababu kwanza hii ni mchanganyiko wa mawe ambayo ukiyachanganya yale mawe yanakuletea mbolea nzuri sana.
Kwa hiyo mbolea yenu ambayo mnaoitengeneza mnatengeneza kutokana na haya mawe.
Ndio.
Ehe. Haya ni
Ni mawe ambayo tukiacha.
ya aina gani? Yaelezee sasa, maanake haya ni yote ni mawe lakini yanatofautiana.
Sawa.
Haya ni mawe ya aina gani?
Haya ni calcitic, kuna volcanic ash na kuna dolomite na kuna volcanic ash mawe yenyewe.
Ehe. Ehe.
Hapa kuna majivu kama majivu ya dolomite ya volcanic ash.
Ehe.
Sasa yakichanganywa kwa pamoja, of course yanaleta mchanganyiko wa aina fulani ya mbolea.
Ehe.
Kwa hiyo tutaanza Jumatatu sasa kuanza kuuza.
Kwanza kuuza kule Dodoma mwaka huu tunatarajia tuone kwenye kila halmashauri mnaweka demo plots zenu, mnaitangaza hii mbolea yenu watu waweze kuona.
Sawa. Ya, kwa.
Kwa sababu wakiona ndio wataamini ni mbolea mpya.
Sawa.
Kwa kama hichi mnachokizungumza ni kweli kwamba ukiiweka kwenye shamba lako una uwezo wa kulima miaka miwili bila hata kutumia tena mbolea nyingine, maanake tutashusha gharama za uzalishaji.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo badala kila mwaka kutumia mbolea basi.
Na soko, hata soko tumelifungua sasa, kwamba sasa hata wakina mama kuangalia hizo mboga tulizoziweka huko wana uwezo wa kulima kiasi kikubwa, na then sasa hizi mboga za mboga mboga tukaanza kuzipeleka nje ya nchi, kwa sababu soko lake sasa litakuwa linakubalika Ulaya.
Okay. Inakubalika. Hata kwenye parachichi na
Hata parachichi linafanya vizuri sana kwenye kahawa, ni hatari.
ndio.
Ina maana wengi watakaponunua mkoa wa Songwe mwakani lazima mazao yatakuwa ni mengi zaidi na zaidi.
Sawa. Mimi nitakuja kuwatembelea kiwandani kwenu pale.
Sawa sawa mkuu, karibu sana.
Sawa. Nitakuja.
Global TV, kimbilio la wasio na sauti. Tupigie sasa.